Naitwa Salama A. Milambo, ni mkazi wa kijiji cha Matandu, ni mkulima wa mboga mboga pamoja na chakula. Huu mradi tumeletewa na shirika moja linaitwa TCRS. TCRS baada ya kutuwezesha na kuanza huu mradi, walituelekeza kilimo cha mtiririko. Baada ya wao kutuletea mradi, likatokea shirika lingine linaitwa NCI.
CI.
Hawa NCI walivyoungana na TCRS, wao wakatuletea kilimo cha matone ambacho ni hiki tumefunga madumu na kupitia mipira kama inavyoonekana. Hawa Norway walikuja kwa kutuhamasisha na kutuelekeza kwamba kuna kilimo cha matone ambacho unalima padogo na unavuna kwa wingi. Walipofika walitukuta na kilimo cha mtiririko, walituelekeza kwamba hii mipira inauzwa kila mpira mmoja shilingi 15,000. Lakini kwa hamasa waliotukuta sisi wana kikundi cha Ukombozi, jinsi tunavyochapa kazi kwa kweli kwa kweli, hawa Norway walichukua jukumu la kutununulia mipira 12 kwa pesa yao, wale wawezeshaji kutoa mfukoni, yani waliotutembelea wakatununulia mipira 12, yani kwa vikundi viwili, umoja wa kina mama na Mkombozi. Tukaungana kikundi cha umoja wa kina mama na Mkombozi kutokana na changamoto ya kazi. Haya matuta ni kazi. Kwa kweli tunashukuru kupitia TCRS na shirika la Norway kutuletea huu mradi, umetutoa chini na kutupeleka juu. Ina maana tulianza na mipira 12 ya kusaidiwa. Baadaye mpaka sasa hivi tuna mipira karibu 50. Bila yetu labda kupitia waandishi wa habari mtusaidie kututambazia biashara yetu, ili nao wakisikia kwamba kuna kikundi kinazalisha mapilipili hoho, kinazalisha michicha bwaso, labda wateja watatujia. Kikundi kina Wasukuma wengi peke yangu kabila tofauti. Yaani katika kikundi changu na Wasukuma sasa hivi wameiva kweli kweli. Wake zao popote pale wanaenda. Ukisema tu leo tuondoke Kivinje tukafanya hili shughuli za kijamii, tunaenda. Tuondoke Njenga, tunaenda. Tufanye kazi hii, ina maana nipo nao pamoja. Tunashukuru tulipata mafunzo, tunashirikishwa. Mwanzo ilikuwa yani kama vile tukimaliza mavuno ya, kwa mfano ya ufuta au kama kwenye bustani, mwanamke hela haioni. Anachukua mwanaume anaenda kufanya mambo yake, mitungi kwa sana, anarudi pale hela hamna. Lakini sasa hivi mauzo unashirikishwa mwanamke kwamba hela hii hapa tunafanyaje, tunakaa pamoja tunajadiliana. Ndio maana hata mimi kama mimi na mume wangu tumekaa pamoja, tumenunua majengo tayari, tunataka tujenge banda la kuku, na katika mpango wetu kazi wa binafsi mimi na mume wangu, maana yake ndio tumetarajia, yani kutokana na mizigo tunaotoa shambani inatusumbua kutoa na pikipiki, kutoa na nani ya kukodi, magari ya kukodi. Kwa hiyo tupate alau kakeli 2022 tuwe tunatoa na usafiri wetu wenyewe.
Jina naitwa Gilian Maguliati, niko kwenye mradi kama huu mnaouona huu sana. Umetuonesha huu mfumo, tumeona kidogo tunaanza kufanyaje kupata hamasa ya kufanyaje ya maisha kuyapata. Nashukuru sana haya mdhamini wetu NCA, nashukuru sana naye kutuhamusha. Tumepata yani maono mazuri ya kufanyaje ya kuambatana nao kutushauri ushauri mzuri. Sasa hivi tunaanza kilimo cha kisasa ambacho ukilima ukosi unapata. Sisi tulikuwa nyuma sana, ambayo wakulima tulikuwa tunalima bila mahesabu, lakini TCRS imekuja kutuunga mkono ikatufundisha. Tumepata mafundisho ya kulima kilimo cha kisasa, tumepata sana mafanikio. Kama mimi hapa Gilian Maguliati, nilikuwa na maisha mabaya sana, nilikuwa yani kila njia kila mwaka, lakini kuanzia sasa tangia hawa TRS watufundisha mambo ya kulima kisasa, nimepata yani tija sana, sina umasikini, silali njaa. Sasa hivi nakula vizuri na watoto wangu. Sisi wanaume tulikuwa yani hatuwatendei haki kabisa wanawake zetu. Tulikuwa tunalima lakini mnapata kidogo, lakini ulimaji ule wa holela tulikuwa tunapata, lakini mwisho mwanaume unapanga wewe majukumu kama ya kwenda kunywa huko, kama ya kwenda kutongoza wanawake kule, zinamalizwa tu. Lakini hii yani ukatili wa jinsia umekuja nao kutuhamasisha, umetuhamasisha, tumeona kweli ni kweli. Hiyo ilikuwa ni hasara. Sasa hivi tumejipanga, maisha yanaenda vizuri. Yani nashukuru sana hii
TCRS.
TRS imetutoa chini inatupeleka juu. Mapato yetu naona tangia niingiemo Yani na maisha mazuri sana, lakini nategemea kuendelea kuendelea na kuendelea, mwishowe nitakuwa na maisha mazuri na mimi watanitambua kwenye mitaa kwamba Gilian Makuliati naye.
Jina yangu matatu naitwa Vincent William Misi, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo ambaye nimeletwa Kilwa na shirika la NCA na nimeshirikishwa kwa TCRS kama wasimamizi wa miradi ya maendeleo vijijini, especially kwa Kilwa. Ninasimamia miradi miwili ya maendeleo, mradi wa ufugaji wa kuku ambayo kwa lugha za kwetu tunaita ni next level investment, lakini kwenye mradi mwingine ambao ni mradi wa kilimo cha mboga mboga ambao ni micro investment ambao tunafanya kwa baadhi ya vijiji ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya kufanya miradi ya kilimo na vijiji ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya kufanya mradi wa kuku. Ila kwa kijiji cha Mtupao tunafanya mradi wa kuku na mwitikio ni mkubwa ambao mpaka sasa hivi tangu nimefika Kilwa mwezi wa 6 mpaka sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana kwa ufugaji wa kuku. Kama unavyoona na kama walivyoeleza, mwanzoni walipokea kuku, ila kwa sababu ya changamoto ambazo walikutana nazo nusu ya kuku waliweza kufa, ila waliweza kuokoa nusu ya kuku na ambao waliuza wakapata faida, wakaendeleza kile ambacho walikuwa wamekipanga mwanzoni kwa ajili ya kukiendeleza. Ila kwa sasa hivi kwa sababu NCA wameleta mtaalamu ambaye niko hapa kwa ajili ya kusimamia miradi, mpaka sasa hivi kama walivyoeleza wamepokea vifaranga 100.
Labda ni tuseme kwamba una maoni gani, labda ni kitu gani unatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wewe unapokuwa haupo, ili kuhakikisha kwamba maradhi hayakumbi vifaranga?
Okay, ni kweli kwa sababu Kilwa ni kubwa, na kuku wako sehemu tofauti tofauti na kuna umbali, kama kutoka hapa kwenda na Mayuni kuna umbali kiasi fulani. Sasa pindi ambapo mimi sipo, huwa kuna wawezeshaji ambao wapo na huwa natoa maelekezo na namna ya kuweza kuwasaidia kuku kama ambavyo sipo. Kwenye kipindi hichi cha mvua, na mara nyingi sana tunaogopa baridi. Kwa hiyo kuna majiko ambayo yamenunuliwa kwa ajili ya kuwasaidia, na mpaka sasa hivi huku ndani kuna majiko. Angalau utakapochukua video utaona humu ndani kuna majiko ya mkaa kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kupata joto wakati huu wa baridi ambao tunauelekea. Na kingine kikubwa ni kwamba banda letu kama unavyoliona limepiga bati juu na bati pembeni. Lengo la